Si mambo yalozungumzwa ndo muhimu, mambo mengine ulikuwa hujayasikia, ukiona hayajasemwa ndo siri hayo.
Eh?
Yakiwa dhahiri yatasemwa, na mengine kama hayakusemwa ndo bado hayajawa tayari, yakiwa tayari yatasemwa.
Eh? Maswali ni mengi sana. Kuna siri gani kati ya wasanii sasa hivi na Mama Samia?
Ha? Kwani sisi hiki kuwaunga mkono viongozi wetu maisha ndo tuko tunaunga mkono. Sema tunakuwa hatuonekani tukimbele mbele, lakini sisi kwenye mambo ya campaign au mambo ya kuwaunga mkono viongozi wa nchi yetu, sisi tuko mwanzo. Yaani sisi tunasikiliza vitabu vya Mwenyezi Mungu. Unaiunga mkono kwanza serikali yako na viongozi wako. Sisi tuko mbele sana wasanii kwenye kazi hizo za kuwaunga mkono viongozi wetu. Kuna kiongozi gani ambaye hapa ameshika madaraka hajafanyiwa kampeni na wasanii? Hakuna. Sisi ndio wapiga debe wakubwa. Sio Mama Samia tu, msitaki kutufanya mkatubagua. Si Mama Samia peke yake, viongozi wote sisi tuko mbele. Lakini pia huyu sasa hivi ndo rais wetu, tutakuwa mbele kumuunga mkono kwa sababu yeye ndo yupo sasa hivi, na atakaye kuwepo kama rais wetu tunamuunga mkono.
Kama Mama Zuchu, Mama Khadija Kopa, una lipi la kuambia vijana hasa ambao
Mama Khadija, mimi sijamzaa Zuchu peke yake na watoto wengi. Sema Khadija Kopa twende.
Bi Khadija Kopa, una lipi la kuambia vijana ambao pia wametamani kushiriki na mama kwenye Royal Tour lakini hawajapata nafasi kama ambazo wamezipata wasanii?
Hata mimi nilitamani niingie mle nishiriki, lakini wewe wenyewe waliopanga, kwani kila mchezo kila mtu atakuwemo kwenye filamu yoyote au kwenye kitu chochote, kila mtu atakuwemo. Itakuwa si nini hiyo tena? Hiyo itakuwa Zanzibar nzurure, watu wote waingie humo. Lakini alotuwakilisha ni Mtanzania mwenzetu na ni rais wetu wa Tanzania na tunamuunga mkono na tumefurahi. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na yeye.
Mmeandaa kipi cha tofauti zaidi ya yale mandhari au maudhui ambayo yameandaliwa kwenye Royal Tour? Kama wasanii, mmeandaa kitu gani cha tofauti zaidi?
Sasa utaona hapo baadaye sisi wengine kwenye tasnia hii ya michezo tuseme ya kuigiza unaokusudia wewe, sisi wengine ndo tumeingia, bado hatujawa wazoefu wa hivyo. Kwa hiyo wanaoandaa, sisi wengine tunakuwa tunaambiwa tu action, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini sisi kama mimi kama msanii, kuna vitu vingi ambavyo nimeshaitangaza nchi yangu. Mimi nishafika nchi, unajua mimi nishaenda nchi nyingi kwa ajili ya sanaa yangu. Nchi nyingi sana nimeshakwenda, huwezi amini. Nishakwenda Finland, nishakwenda Denmark, nishakwenda Zimbabwe, nishakwenda Lisbon, nishakwenda Marekani, nishakwenda Ufaransa mara 4, nishaenda Uingereza mara 4, nishakwenda nchi za Kiarabu zote. Zote hizo nimekuwa kwa ajili ya sanaa, na nikifika pale najulikana mimi Mtanzania, nimeingia na najivunia Utanzania wangu na upo. Kwa hiyo kutangaza sisi ni kazi zetu hizi. Unapofanya sanaa popote, nchi yoyote, basi umetangaza Tanzania. Ila kuna wale ambao wana ukubwa wao, wanaonekana zaidi kuwa wametangaza nchi yetu. Kwa hiyo kuna wasanii wetu wanatuwakilisha zaidi, na kuna rais wetu anatuwakilisha zaidi. Kwa hiyo tunashukuru.